Watu wengi wanakwambia haifai. Sasa mimi nataka tutumie akili ya kisomi tu. Mfungaji katika mambo makuu aliyokatazwa, moja tumesema kula mchana wa Ramadhani maksudi. Kitu cha pili kunywa mchana wa Ramadhani tena maksudi, na kitu cha tatu tendo la ndoa. Sasa ikiwa msafiri ameamua kuchukua ofa ya Allah, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, msafiri kaambiwa ale mchana wa Ramadhani, sawa si sawa? Sasa ikiwa mchana wa Ramadhani ameruhusiwa kula kwa sababu ya uzito wa safari, Allah kamruhusu ale mchana wa Ramadhani kwa sababu ya uzito na urefu wa safari, kaamua kula, amja complain, kaamua kunywa, amja complain. Tendo la ndoa la halali ambayo ni thawabu, mwezi wa haki haipendezi, tustahi mwezi. Sasa haiwezekani eti katika vile alivyokatazwa wakati amefunga viwili aruhusiwe kula na kunywa, alafu cha tatu akatazwe. Anaruhusiwa vyote. Kwa nini? Kwa sababu tendo lile ni la halali. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na Mtume anasema mke na mume wakitenda tendo la ndoa la halali wanapata thawabu kana kwamba wametoa sadaka. Ni ibada pia ile. Sasa utaiziwaje ibada? Toa ushahidi wa kusema ni haramu kufanya.